Rais wa Marekani anaitwa Donald Trump ambaye ni rais wa 47 pale nchini Marekani. Tumeona kwamba akiwa kaingia katika awamu hii na nguvu mpya, kasi mpya. Na lakini kuna habari ambazo zinaendelea na hususan katika zile sera zake ambazo amepanga kuzitekeleza kwa mwaka 2025. Na nizungumze tu ni kwamba katika awamu yake yote ya kipindi cha urais kuna vingi ambavyo kavizungumza. Sasa mengi yameanza kufanyiwa kazi utekelezaji, nazungumzia implementation ya zile policy ambazo alizizungumza rais wa Marekani anaitwa Donald Trump. Na tumeona kwamba Marekani sasa hivi imekuwa ni hell, imekuwa ni sehemu ambayo kuna vingi vimetokea. Tumeona kwamba kulikuwa na moto wa Palisades ambao uliweza kuiteketeza ile Los Angeles, wengi wakazungumza, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba ule moto ulikuwa ni conspiracy, kwamba watu walikuwa wamekaa na kutengeneza, na finally tukaona kwamba serikali ya Marekani bado hawajaweza kukaa chini na kuzungumzia kipi ama sababu source ya moto wa Palisades pale nchini Marekani katika state ya Los Angeles. Sasa issue kubwa ambayo inazungumzwa ni kuhusu vita ambayo inaendelea kati ya Donald Trump, rais wa Marekani, na hii community ya LGBTQ. Nazungumzia community ya gayism ama mashoga ambao wanatumia ile nembo ya pride ya ile alama ya kijani njano, zile rangi ambazo na symbolize haki ama kuwatetea mashoga. Sasa baadhi ya watu wamekuwepo wana discuss kwamba je, Trump ataweza kuwazuia hii jamii ambayo inagiwa haki kubwa, ambayo inalindwa zaidi duniani, na kuna watu ambao wapo nyuma ya panzia ambao wanawalinda na kutekeleza hizi harakati za kuspread gayism. Na pia wapo ambao wamezungumza kwamba Donald Trump ni rais pekee kabisa wa Marekani. Tumeona kwamba wakimfanyia zile attempt of assassination, alikuwa amejaribiwa mara kadhaa katika kutaji kuuliwa, na pia mwenyewe amesema kwamba alikuwa ni rais wa kipekee na ni rais ambaye kiuhalisia atakuwa ni rais wa mfano. Sasa tuzungumzie issue ambayo inaendelea, na kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye website tofauti, watu wakihitaji kufahamu kwamba je, Donald Trump ataweza kushinda vita ambayo inaendelea kati yake pamoja na hao wanaitwa LGBTQ community ya mashoga pale Marekani na dunia kwa ujumla. Na ikumbuke kwamba bishop wa pale Marekani anaitwa Mariann Budde alikuwa katika kanisa na alikuwepo rais wa Marekani Donald Trump, na bishop huyu ama huyu mchungaji alikuwa amemwambia wazi wazi kabisa akiwa kama confront rais wa Marekani na kumwambia kwamba hawa LGBTQ wana haki za msingi pale nchini Marekani, kwa sababu wapo ambao walikuwa ni magay walimsupport Donald Trump na kumpigia kura ndio. Na pia mengi akazungumzwa kwamba kwa wahamiaji na baadhi ya magroup special kabisa pale Marekani kwamba yeye Donald Trump hawezi kuwatambua na kuwapa haki zao za msingi. Sasa ni discussion ambayo ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao. Wapo ambao walikuwa wanasubiria kwamba je, Donald Trump atazungumza kitu gani? Sasa kabla siendelea, karibu sana, hii ni Fim Online na hii ni review ya Fim Online kuweza kufahamisha kwamba kipi ambacho kinaendelea na mitazamo ya watu mbalimbali duniani kwamba je, kipi kinaendelea? Je, kuhusu kesi ama issue ambayo inaendelea kwenye mitandao, wapo ambao wanajiuliza kwamba je, Trump ataweza kushinda vita dhidi ya kuwastopisha mashoga duniani, ama je, nchi gani ambazo zitaweza kumuunga mkono, kwa sababu mataifa mengi ya Ulaya tayari yamekuwa yana hesitate kuweza kuungana na Trump. Lakini pia kwa baadhi ya nchi za Kiafrika, kwa mfano nikizungumzia Uganda chini ya Museveni, ni mtu ambaye alikuwa anapingwa zaidi katika utawala wa Biden, na pia katika utawala huu wa Trump nahisi kwamba ataweza kuwa ni rais pekee kutoka hapa Afrika ambaye alikuwa kifua mbele kupinga mashoga, lakini katika kipindi hiki cha Donald Trump huenda ukawa ni wakati sahihi kwa yeye kuweza kutamba na kugiwa chapuo ama kupongezwa na rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Sasa tuangalie katika upande mmoja ama mwingine. Je, hii community ya mashoga ama LGBTQ ambao wana nembo ya Pride, wao wapo nyuma ya kina nani? Na je, kwa nini kuna siri nzito ambayo inaendelea na ni kazi sana kuweza kuwastopisha, na kwa nini haki zao zimekuwa recognized katika mashirika mbalimbali duniani, angels pamoja na makanisa? Kwa sababu katika ile clip ambayo ilikuwa imetrend sana duniani ya bishop anaitwa Mariann Budde, huyu ni kiongozi mkubwa, Nikizungumzia mabishop nazungumzia watu ambao wenye wadhifa mkubwa kanisani. Sasa yeye aliweza kuwatetea hawa LGBTQ na kuwapa haki za msingi. Je, Donald Trump na Umoja wa Makanisa Duniani wataweza kumfumbia macho Trump kwamba aweze kuwastopisha? Na je, Umoja wa Mataifa ambao wanazo recognize haki za mashoga wataweza kumfumbia macho Donald Trump? Na je, kanisa, tuzungumzie mtu kama Papa ambaye naye pia walikuwa ni sehemu ambayo wametoa baraka kwa gayism kuweza kuoana ama kufunga ndoa. Je, uwepo wa Trump ambaye amepinga haki za msingi kwa gays ama shoga itaweza kupokelewa katika namna gani? Na je, ni vita ambayo Trump ataweza kutoboa? Lakini pia tuangalie kwa upande wa yeye mwenyewe Trump amezungumza nini? Trump baada ya yote ambayo ameweza kutokea amezungumza kwamba Marekani sasa hivi ipo chini ya kiongozi salama, lakini pia akasema kwamba hivi kama unaiona Marekani ni ya uchungu, hautaki kuishi ndani ya Marekani, ondoka, lakini ukihitaji rudi. Kwa hiyo Trump amekuwa ana confidence kwa zile sera zake ambazo amezianzisha na ile slogan yake kusema kwamba "Makes America Great Again", akiamini kwamba America inakwenda kurudi tena kuwa giant na kuweza kuzitawala nchi tofauti tofauti. Sasa pia kuna vitu ambavyo vina symbolize kwamba hii principle ya kusupport ushoga ikiwa inapewa promotion kubwa duniani, na ukiangalia kupitia maudhui ya vipindi, station, mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, ni sehemu ya platform ama majukwaa ambayo yamekuwa yanachapisha ama kutoa kipaumbele hizi harakati za mashoga kugiwa kipaumbele zaidi. Na pia kwa kama vile katuni, unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya katuni ambazo zimekuwa zina support zaidi. Pia kuna jukwaa kama vile Netflix ambao kila movie yao basi utakuta kuna shoga ndani yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jamii ambayo sasa hivi inapushiwa kwa kasi duniani na imekuwa ina trend. Je, Trump ataweza kupambana vita na hizi groups zote ambazo zimekuwa zina support uwepo wa jinsia hii? Na Trump amezungumza kwamba ndani ya Marekani anazitambua jinsia mbili tu, me na ke. Lakini pia amezungumza kwamba katika hizi I mean, field za sport amesema kwamba jinsia ya kike itacheza na mwanamke na jinsia ya kiume itacheza na mwanaume. Na pia katika upande wa prison ama inmates, wafungwa, amesema kwamba kwa wanawake wataweza kufungwa katika magereza ya wanawake, na kwa wale ambao wamefanya transgender ama kujibadilisha jinsia watapelekwa katika zile jela ambazo za jinsia yao. Kwa hiyo by the way unaona kwamba ni kitu kikubwa zaidi ambacho kinakuja, na Donald Trump tayari ameweza kuingia katika vita nzito zaidi na baadhi ya watu wengi, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba huenda Trump asimalize kipindi chake kwa sababu bunge la Congress pale nchini Marekani pia hawatakuwa tayari kuweza kumruhusu Trump kwenda kutekeleza hizi ajenda zake. So guys, niambia hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje review, lakini pia unazungumziaje kuhusu Trump na hizi hustling ambazo anakwenda kukutana nazo na sera zake ambazo anakwenda kuzitekeleza. So guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusalia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.